Lakini tunataka kusikia kutoka kwenu pia. Mzungumzeni na sisi.
Kweli tuko wengi
Ndio. Mmeongezeka kidogo.
ni bado wewe.
Tunaona kanamba fulani hivi kama kanaongezeka. Yes.
Sema asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutusikiliza Weekend Breakfast EastAfricaRadio. Mimi ni Kisa Daniel, yupo pia David Gumbo pamoja na Exaudi Mtei.
God Muya.
Wao wamekaa Msakabali na babu wakiambiwa wanaume ni wawindaji, wana smile.
Msaka habari. Wanatusikiliza eti.
Sasa tuko na Paldina. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano na amekuwa nasi hapa. Kubwa zaidi tunataka sisi sasa sio tunatoa sana elimu kwa sababu sisi sio kwamba sisi ndo tunajua sana, lakini yeye pia amesema ameamua kushare na Watanzania wana Afrika Mashariki kile ambacho amekifanyia research na kile ambacho amewahi kukiishi.
Madini. Kabla hujaenda popote nikuulize hiyo swali. Ukiwa na mwenza wako, sawa? Ukiwa na mwenza wako, mpenzi wako, sio mpenzi msikilizaji, mpenzi wako, unapenda kuwa juu au unapenda kumsikiliza mwenzako? Kisa huyo huyo.
Mpenzi gani? Tuanzie hapo kwenye mpenzi pisi.
Huyo huyo, huyo huyo. Yaani nakuja hapo nakuuliza kwanza wewe ili ni mlink dada P kwanza.
Hapa sasa mimi mpendo msikilizaji. Mimi napenda kwanza kumsikiliza kwenye simu zake.
Huyo huyo.
Akipiga mpendo wangu huyu
Anatukimbia huyo. Tuje. Sasa hivi design fulani kama hivi wanawake kwa sababu ana pesa, ana hela, si ndio? Anaona mimi bana, mimi kwa wanaume, mimi na hela zangu alafu bado aendelee kuni control nimsikilize. Bana na pesa zangu bana. Hiyo imekuwa na wenyewe pia kama changamoto.
Hiyo pia imechangia katika kuongezeka kwa idadi ya single mothers kwa sababu unajua watu sasa hivi wameelimika. Kwa wanawake wameelimika, wamepambana pia, wanamiliki uchumi. Sasa hivi sehemu kubwa wanawake wanamiliki uchumi. Yaani wanawake wana hela wengi sasa hivi na wana elimu, watu wana masters, watu wana hivyo.
Tare.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ambao kutokana na hicho anashindwa kuwa chini ya mume wake, kumsikiliza na kukaa kwa pamoja kujenga familia.
Yes.
Sasa kwa Mungu alivyoumba, alivyotaka yeye, alitaka mwanaume ni kiongozi, ni kichwa, awe pale juu, aongoze. Mwanamke awe chini, ni mshauri. Sasa ni kitu ambacho wanawake wengi hawapendi kukisikia, lakini hapo nyuma nimeongea kwamba mwanamke by nature ni mtu wa feelings, ni mtu wa emotions. Kwa kuna maamuzi mwanamke anaweza akafanya lakini out of emotions. Kwa mimi nimeona Mungu alibalance kwa sababu mwanaume ili afanye maamuzi anafanya out of facts. Anapima. Haamui tu, yani ndio maana ni ngumu usikie mwanaume anaamua haraka haraka tu, hii ndio ivunjike. Lakini mwanamke anaweza tu akakasirika, bana mimi naenda kwetu, naenda, lakini deep inside hivi yuko tayari kwenda kwao, anaongea tu naenda kwetu, kwa sababu anaongozwa na feelings.
Unavunja glasi?
Lakini mwanaume paka amue kitu anatulia, anakichakata.
Ndio.
Utakuta mara nyingi hata unaweza kumwambia mwanaume kitu afa akatulia tu anajibu
Anafikiria
Unaweza kadhani
Hapo
yani.
kakudharau, lakini ni namna ubongo wao ulivyotengenezwa kwamba ni watu wa kuchakata kitu mpaka akitolee majibu ndo aje sasa akizungumze.
ndo karibia kupigwa hapo.
Kwa hiyo sasa mtu wa aina hiyo nimeona ni sawa Mungu alivyoweka kwamba yeye ndo awe kiongozi, alafu mwanamke abaki hapo ni mshauri, abaki hapo ni partner wa kupartner na mwanaume. Sasa wanawake wengi kwa sasa hivi they are not ready for that.
Sasa vichwa vyenyewe.
Hawapo tayari kuongozwa.
Exactly, tumepata mtetezi
Ndio.
Kwa sababu anasema mimi bana nina maamuzi yangu na mimi.
mwanangu.
Sasa mwanaume kichwa
Umeona? Tena wameleta tafsiri isiyo sahihi kuhusu haki sawa. Kwa hiyo wanasema hapa mimi nataka haki sawa.
Ewa. 50-50.
Lakini ukifikiria walioanzisha haki sawa, they were not talking about mwanamke na mwanaume wawe sawa. Hapana, they were talking about opportunity, equal opportunity, kwamba haki ya kusoma, wote waende shule, haki ya kuwa kiongozi, wote wawe viongozi. Kama ni rais bwana, isiweko kwamba ni mwanaume tu ndo anaweza kuwa rais, hata mwanamke anaweza, hata mwanamke anaweza kumiliki mali. Ndio vitu vilivyokuwa vinaongelewa na haki sawa. Lakini sasa hivi jamii imechukulia kwamba haki sawa ni oshe vyombo wewe udeki. Haki sawa ni mimi napika wewe badilishe mtoto. Haki sawa mimi, yani hivyo ndo imechukuliwa hivyo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo pia inaongeza idadi ya single mothers huko mtaani, kwa sababu wewe kitu Mungu alikiona kwamba kiwe hivi, wewe unataka kiwe hivi.
Wewe unataka hivi.
Yani haiwezekani, lazima ilete shida.
Pi hapo pi kwa kweli hapo. Pi kwa sababu hapo umeshanichanganya.
Umeona tunayedili naye sasa kila siku yani.
Subiri. No, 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 no. Pi hapo umeanza kusema mambo ya tuoshe vyombo tufanyeje? Pi kwenye human nature mwanaume alikuwa Yeye aliletewa msaidizi kwa sababu vitabu vya dini Yeye aliletewa msaidizi na kwa ufanisi tu mtu mpaka aje amsaidie, maana yake alikuwepo kuna mambo alikuwa hawezi. Msaidizi si ndio huyo pia. Umeona? Sasa tumefika kwenye wakati pia utachambua kutokea hapo ambapo kwa nature mwanzoni walikuwa wanaishi kwenye misingi hiyo na wanaume walikuwa wanajua responsibility zao. Yaani wao walikuwa wanajua viatu vyangu vinatakiwa vinibane mpaka hapa. Lakini tuko kwenye ulimwengu pia unaozungumza wanaume wenyewe wanajipunguza, wanajizima data, yani anazima tu kabisa kabisa. Yeye ndio kichwa cha familia lakini anajipunguza tu kwamba huyu anaweza kuuza nyanya lipa ada ya mtoto. Huyu anaweza kufanya hivi. Huoni kama hii ndio inasababisha wanawake hatukui kwa kujitakia, lakini wanaume wenyewe tu wamejipunguza, yani wamejipunguza tu akili yani.
Okay. Sasa ni kweli kwa sehemu kubwa wako wanaume ambao wametoka kwenye majukumu yao. Yaani hataki kusimama kwenye jukumu lake kama baba, kama kiongozi, kama mtafutaji.
Ndio.
Yaani anayetakiwa kutafuta ni mwanaume.
Rudia.
Mwanamke pale anaongezea tu, anayetakiwa kutafuta ni mwanaume. Yaani mwanaume, be proud of those responsibilities. Wewe ndo mtafutaji, wewe ndo mjenga nyumba mwanaume.
Ndio. Haitiki.
You see?
Good.
Kwa hiyo sasa hatuwezi kusolve tatizo kwa kuleta tatizo.
Ni kweli 100%.
Kwamba mwanaume hajasimama kwenye nafasi yake, hiyo inabidi tu deal sasa na mwanaume, sio tuharibu misingi kisa kuna mtu ambaye ametoka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo hapo ni kwamba tulichoamua sasa wanawake, kwa kuwa hafanyi majukumu yake, basi mwanamke anapanda juu, anakuwa yeye ndo kichwa.
Yani kwa sababu leo sijaleta
Lakini hapo hujasolve.
Hey. Sasa
that means mimi nitaosha vyombo usiku, si ndo maana yake?
kichwa cha familia kinatumia kichwa changu, nifanyeje?
Kwa unaamua wewe kichwa.
Hey.
Naona sasa tutaendelea hapo. No single mother. Wewe mwenyewe single mother. Bana, dakika ni ya 40 tangu ilipotimia saa 3, bado tupo na wewe, lakini pia comment ni nyingi. Naomba kidogo nizipitie kama unaniruhusu.
Karibu, karibu mkuu.
Sawa.
Kichwa cha familia jamani. Napata ukakasi.
Da. Hizi ni dharau, yani takushtaki.
Kichwa cha
Asilimia kubwa wakishakuwa na pesa wanajiona wamemaliza, wanatafuta tu ka jamaa, wanaegesha, wanapata watoto, kisha single mother forever.
mweupe tu basi.
Heshima ya ndoa imepungua kutokana na athari za utandawazi.
Sure.
Huo anaitwa Mwalimu Komba kupitia ukurasa wetu wa Twitter.
Kweli.
Grandson anasema hakuna single mother, tunatuma hela na kuchati nao WhatsApp.
Ha.
Kama single mother asitupige simu.
Afu baadaye tena sijui mnahitaji. Nimeambiwa kuna utofauti wanawake waliotelekezwa na wanaoenda kutafuta watoto wazae. Wenyewe kwa Kiingereza single mothers na
Co-parenting, no?
co-parenting Mnalea tu Hivi ni tofauti eti.
Yeah. Yani tunasaidizana, yeah. Yeah, of course.
Aha.
Kwa mimi lakini tukija kwa, yani kwa mimi maanake co-parenting, that means wewe unawezekana ukawa na mtoto, si ndio?
Aha.
Unaishi na mtoto, lakini mimi pia nachangia kwa asilimia hata 50 au 60 zako.
Naambia huyo sio single mother eti.
Huyo sio single mother au nakosea?
Usimlazimishe.
Ndio maana nikasema au nakosea.
Okay, kwa kuwa kuna mkono, yani kwa mfano mimi nilieleza ya kwamba nimelelewa na mama peke yake.
Ndio.
Sasa ile ilikuwa ni full yeye.
Ana provide kila kitu.
Lakini kuna mtu ambaye bana tumeshindwa, maisha hayawezi kuendelea. Sawa, wewe uishi kivyako, mimi niishi kivyangu. Lakini anahusika na kila kitu.
Mtoto.
Tena sasa hivi Christmas kuna baba huko washatuma hela ya nguo za sikukuu za watoto.
Pongezi sana kwa.
Kuna baba huko na ada washalipa.
Huyo sio single mother lakini.
Umeona? Kwa hiyo sasa kwenye kuzipa majina unaweza ukazipa majina wherever, lakini kiukweli kuna utofauti kati ya yule ambaye kila kitu ni yeye mwenyewe ndo anapambana kila kitu, lakini kuna wale ambao hadi baba anapata muda na mtoto, anasema sasa hivi wamefunga shule, hebu niletee mtoto nikae naye, anatoka out na mtoto.
Ndio. I need time, yes.
Kwa hiyo mtoto anaona anapata yale mapenzi ya baba, japo
Anamfeel baba.
Yeah.
baba na mama hawaishi
What?
Hawapendani.
pamoja. Yes.
Yes.
Kwa hiyo kuna hao.
Nao ndo hiyo inachombeza tu, ndo ile anapiga simu.
Yeah.
Alo, mtoto anataka kuja kukuona. Njoo nyumbani. Ndo hao.
Ndo ile pia niligusia kwa wenzetu kidogo, kuna ile child support. Yani sio kwamba anapata mimba kwa bahati mbaya, no, anafanya makusudi kupata mimba ili aweze kupata child support. Na ndio maana unakuta kwa watu maarufu, mfano kama wacheza mpira,
Huo sasa mradi.
Sana.
wakija kwa wasanii wakubwa, unajua kwa wenzetu wameendelea sana, eh?
Sana.
So unakuta akipata chance ya kuwa na yule mtu anaforce anapata mimba and then ana broke up ili aweze kupata child support, kwa sababu unawezekana mkiwa pamoja pesa ambayo utaipata itakuwa ni chache, lakini child support kwa wenzetu akienda mahakamani, that means yani hata nusu ya mshahara.
Child support. Unaenda mahakamani bwana.
Sasa imagine mimi napokea milioni 5, kwa milioni 2.5 inaenda kwa sijui tunaelewa vizuri.
Unamletea. Inalipa hiyo.
Kwa hiyo tusiwafundishe ujinga, lakini ni kitu ambacho kipo kwa wenzetu. So atu shawishi kwamba wewe na wewe lazima ufanye hiyo, mfanyie mtu hivyo ili nanili utapata tabu kwa nchi yetu, kwa sababu hapa mtu anakukimbia kabisa na amani mkoa.
Ndio utandawazi huo. Ah, wanachimba.
Na deep inside wanaweza wakaona kwamba wamenufaika, lakini kiukweli ndio pesa ina nafasi yake, lakini yule mtoto anakuwa shule, anaona wenzake baba anavyo participate na nini,
Ndio. Yeah.
Daddy.
naye anakuja anaanza kukusumbua na maswali hapo. Kwani mama, mbona baba hapa hayupo?
Hayupo. Yuko wapi?
Mbona mimi dadi hayupo? Fulani fulani anaanza kutajia marafiki zake. Fulani fulani dadi yake alifanya hivi na hivi, au dadi yake alikuja shule. Na mimi nataka dadi aje shule. Kwa hiyo ile kiukweli inaumiza unavyomuona mtoto wako anamhitaji baba yake, alafu wewe huna uwezo wa kufanya huyo baba yake awepo kwenye maisha yake.
Mtoto. Ah, ndio maana yule aliandika. Ah, ndio aliandika juzi dada kwamba mtoto ameamka asubuhi anamtaka baba au mama.
Anaweza kukusumbua kabisa, kuna umri fulani, kwa sababu anavyoanza kuwa na ufahamu wake, naye anaona kama kuna gap analiona.
Akajua mama kamkumbuka baba. Anamtaka baba.
Kuna watu wanaona baba, mama na watoto wanatembea wote. Yeye, mbona mimi kwangu haiko hivyo? Kwa anaanza kukusumbua wewe mama. Kwa hiyo inaumiza na inaleta majuto kwenye moyo.
Sasa dada, pia asubuhi kwenye dondoo tuligusia kuna mdada mmoja Geita amemuua mtoto wake wa kumzaa ambaye alikuwa na wiki hizo 2. Lengo likiwa ni kwamba yule mtoto alikuwa anamnyima uhuru katika kutenda biashara yake ambayo ni biashara ya ngono. Umeona, na ndio maana tukajaribu kuangalia kwamba ni kwa namna gani.